Nisumbua.
Mzee.
Mara sasa umerudisha mama, sasa
Ah ah.
Unauliza nini?
umerudisha Mike.
Unauliza mama yangu wewe?
Hebu baki. Ni nini?
Eh?
Ni nini nyinyi sasa unarudi wewe kufanya nini
Unaingiza mama yangu kwa mambo hii kuhusu kwa nini? Eh?
Huyo mzee anakusumbua
sasa? Umerudi kufanya nini?
Unamuuliza nini? Ni pesa gani? Ni pesa gani unamuuliza wewe?
Umerudi kufanya nini?
Eh?
Nilikuwa
Ni pesa gani unamuuliza?
Mike, umekula pesa.
Hebu niachilie.
Mmekula pesa ngapi?
anaweza kukufanya kitu yoyote.
Mmekula pesa ngapi yangu? Unajua imefika 10 million sasa nitaenda nikitaka, nitaenda nikitaka.
Enda, enda mzae. Enda, enda sitaki.
Mimi huwezi nilazimisha. Mike, tulia. Mimi nitaenda nikitaka. Huwezi nilazimisha kuenda.
Utaenda.
Ngoja kidogo. Ngoja Mike.
Utaenda, utaenda.
Ngoja Mike. Ushaiona mtu anachapa nini baba yake?
Sana wewe. Enda wewe.
Na utachapwa.
Mtu anachapa baba yake.
Enda.
Mzee utapigwa wewe. Hi guys manze. Mimi nimechoka na wacha tu nisimame juu mama anakuja. Acha tu mzee, mimi nimechoka, mnanifanyisha kazi mingi na wacha tu ningojee mama.
Kwanza nani anapaswa kuchoka?
Mimi nimechoka mzee kwa sababu mimi kuhost.
Kati yangu na wewe nani anapaswa kuchoka?
Ni mimi mzee, mimi nachoka sababu ya
Kwanza umenikalisha hapa tangu asubuhi, ninaenda nikirudi. Na hii story tumemaliza na mama, tena umenirudisha. Nani anapaswa kuchoka?
ni mimi mzee venye ulienda mimi nikupikia simu ukuje.
Nani anaita mama tena?
Wacha mama afike.
Singekuwa nimeenda.
Si ndio huyu, wacha akuje.
Mbona unamuita tena anarudi hapa?
Mzee, mzee.
Ningekuwa pia mimi nimeenda.
Unajua mzee, ningekuwa mtu ni sawa.
Eh? Lakini hata kama ni mpango, watu wanapanganga kitu pole pole. Siku hata kila mtu anaweza jaji hii ni kunyanyasa mzee.
Sasa tumepanga nini? Mzee. Mzee, na hizi njaa sababu yako. Sawa. Mam, ndio huyu.
Mbona mnashinda mkinisumbua
Sikiza mam, ndio huyu.
Hata mimi nashangaa mbona anashinda
kila
Ndio huyu.
akikuita.
mbona na shida niko nimefika mpaka kwa kazi hata sijafanya kazi.
Unapaswa kuwa umeenda.
Unakuja kushinda
Ambia mama venye umemwambia.
Anapaswa kuwa ameenda.
mkinisumbua kunisumbua.
Mzee, ambia mama venye umekuwa unaongea.
Mimi hata siwezi kaa tena kudiscuss na huyu mzee.
Sikiza.
Nilikuwa already nimeshamalizana na yeye.
Ambia mama venye umekuwa unaongea mzee. Siko hapa mimi kupingana.
Nilikuwa nimemalizana na yeye. Juu sasa ile mambo ako na huyu mzee, mimi nashindwa.
Wewe unakubali aje kurudi? Umekubali kurudi kwa nini?
Kwani hutaki kumalizana na sisi?
Mbona
Na nilikwambia wachane na
Mama,
unakubali kurudi?
sisi.
si mimi. Huyu mzee anakuja
Nimekuambia kwa simu
Kito hata
hapa mama, sikukusumbua.
usirudi. Usirudi.
unanisumbua. Mimi miaka yangu hata wacha mimi mzee wacha kusikia mambo ya huyu mzee.
Unajua mama, unajua mzee amesema nini? Sikiza mama. Mama, mambo, sikiza mama.
Tumesumbua tumesumbuana na yeye.
Mama, mambo imetokea hapa yenyewe haujui.
Yaani unataka mtoto na nguvu.
Sikiza, anasema tuko na pesa yake almost 10 million.
Unatutaka na nguvu.
Kwani ni uongo?
Pesa ya nini?
Muulize ndio huyu ati anataka pesa yake.
Pesa ya nini? Pesa ya yaani hiyo ndio nimejua mzee ni wa uongo.
Kwani ni uongo? Kwani ni siri?
Ile pesa ameshanitumia.
Kwani ni siri?
Hiyo pesa 150, 200 imefika milioni 10.
Alikutumia hiyo pesa lini?
150, umesikia?
Ah, miaka mingi imeisha, 10 years ago.
Umesikia? 150,000, unasikia?
Ni 1000.
150, 100 and 150.
Unaona huyu ni mtu mjanja, anakata kata.
Mzee fanya hivi. Haya, jua venye unaongeleshana na mama, nimekuweka na simu yangu.
100 shilingi 100 na Kiswahili.
Mama ndio Aya, dai ya nini mama? Sawa, sina ubaya. Dai ya nini hiyo pesa?
Hapana, huyu mzee ako na mimi nimeambia
Na ujue
Dai ya nini?
huyu mzee hapa ni wakati nitoka hapa.
hata hakuna euro moja inaweza toka 100.
Nimeambia huyu mzee nimemwambia nikitoka hapa.
100 bob inatokanga wapi? Hebu nikuulize.
Kuna pesa imetumiwa na huyu kijana yake. Pesa mingi amejaza kwa mabanki za huyu kijana. Kuna pesa walikoni nini kijana yangu 1.2.
Nani alimkoni?
Ni msichana wake.
Nani alikuwa na mkono?
Ni
Msichana mgani?
msichana wako.
Nani alikwambia ni msichana wangu?
Si ulikuwa umewaconnect ndio muoe.
Nani? Mike ni mimi nilimconnect ama yeye aliconnect na picha?
Wewe ndio ulimko vile Mike ameniambia vile Mike sio wazimu, hizo ujai hazijamshika.
Facebook, mimi sio Facebook na mimi sijui Facebook na sijui nini. Huyu kijana.
Mike umemconnect na msichana wako, amemtumia pesa 1.2 ametumia msichana wako.
Hebu nikuulize, ngoja. Niko na swali. Unajua kuna wakati
Wewe ni maswali gani na shida ukiuliza hapa sasa? Mimi hata sina masaa yako kwanza ya kuongea hizi mambo unasema.
uliniambia mahali uliolewa hawaelewani vizuri na Mike.
Nikwambia nini?
Unajua hiyo kitu anaweza kuwa hata yeye ndio anamharibu.
Unaona sasa umeanza sasa wewe
Mahali umeolewa.
Mzee sikiza, mzee wacha kwanza kuleta mambo ya kuolewa na kukosa kuoleka.
umeanza kuleta maneno.
Ambia mama kenye ulikuwa unasema hapa.
No, unajua yeye anataka kuelewa.
Ile kitu ulikuwa unaongea hapa. Wacha kurudi huko. Mbona
Ambia mama.
Anataka kuelewa
unaumia sana?
Mzee,
hizi
Unauliza huyo mzee nini?
tutakutoa hapa tafadhali.
Hakuna
Tutakutoa hapa na tuende.
Kito. Umesikia amekubali kwanza ninamtumiaga 150, 150,000.
kitu mzee amesema. Sio 150,000,
Hiyo amezoea 100 umeanza.
150 mama, nipe 150,000.
100, shilingi 150.
Unaona anatoa zero za mwisho 150,000.
Hakuna kutoa zero. Unaona, kitoa nimekwambia hivi, sijui kwa nikwambia huyu mzee mimi
Hakuna euro moja inayoweza kuwa na value ya 100,
Aya, aya.
usiniitie tena.
haijaikuwa hata euro moja.
Mama, hata mimi sitakuita kwa.
Huyu mzee amekuwa mkora sana, huyu mzee amekuwa mkora.
Mzee amekuja hapa ananiambia wewe ati wewe una convince mtoto.
Sasa ndio umeweza kusema 10 million. Na 10 million si mtu basi angekuwa amejenga gorofa.
Mimi ananitumia kwake amejenga.
Kitu ninajua.
Huyu mzee kwanza, ile kitu inanishangaza.
Kitu ninajua. Hata
Mtu ameenda, mtu ati ameenda nje na kwake yenyewe hajajenga hata nyumba ya kujenga yenyewe.
Kito, hii family naweza kuwa mimi ndio nimeisimamisha. Hii pesa wanatumia anasema ni ya bwanake. Inaweza kuwa ni yangu ndio wanasema. Umeshaiambia bwanako ninakutumianga pesa?
Bwana mgani nimwambia, kwani ana zake?
Si bwana ni mmoja mwenye uko naye.
Huyo sio bwana wa kusaidiwa. Hapana, huyo ndiye unatakiwa muheshimu.
Na mbona unakubali zangu? Mbona unakubali zangu?
Wewe umuheshimu juu amekulelea mtoto.
Kuna mwezi uliona pesa ukasema hii pesa sitaki.
Hiyo
Wacha nirudishe mahali imetoka.
wacha sasa tumeongea kuja kuongelea pesa ama tumekuja kuongelea nini?
Hiyo ndio issue kubwa kwanza.
Nataka hiyo issue ya pesa ipelekwe kotini, tuipeleke kotini.
Confirm, confirm. Hiyo si ya kotini.
Hiyo ikipelekwa kotini ndio ukiwa unataka pesa uende uitishiwe huko, ndio wakuulize mtoto ulizaa, ulilea
Hizo ni facts. Unaenda ungependa nikuje na statement account?
mtoto akiwa mdogo umetumia pesa ngapi?
Nauliza.
Anatumianga pesa sitoanishwe hapo, upatiwe balance.
Nauliza tu, ninauliza tu kwa sababu mimi nataka kuconfirm mambo ya pesa.
Hey.
Ungependa nikuje na statement ya kuonyesha ile pesa nilikuwa na kutumia?
Statement ya nini? Statement utoe wapi na ya uongo? Utatoa statement wapi ya uongo?
Kila mwezi itaonyesha nilikuwa na kutumia pesa ngapi kwa account yako.
Sasa unataka nini? Wewe unataka nini? Unataka pesa?
Nataka kwanza mimi nataka uconfirm umekuwa ukipata do.
Unataka mtoto? Unataka nini sasa hapo katikati? Hakuna pesa ulikuwa umetuma iko na maana.
Kitu ya pili, uconfirm kwamba nimekuwa nikisupport mtoto lakini hukutaka ajue.
Yaani wewe ile kitu iko hapa moja ni moja, unataka kujipendesha
Kujipendesha nini?
kwa media ujulikane zaidi, na huyo kujulikana unataka
Kwa nini kufanya nini? Wewe unajua hiyo media ndio inatumika kumaliza family yangu.
ujulikane.
Unajua hiyo media ndio inatumika
Sema wewe ni mwanaume umejishindwa, pesa yako ujue ulikuwa unatuma wapi. Sema unataka kulipwa pesa, unataka kulipwa pesa itoke wapi?
Swali. Swali ni hili.
Zingine mko na
Uko tayari sasa tuende mpaka kwa account? Tulete statement.
mimi hakuna kitu naogopa ikiwa ni mashida uko nayo, useme usaidiwe mzee.
Mimi nisaidiwe? Nikana kwamba mimi mwenyewe sina kitu ya kufanya.
Usaidie. Hata haujielewi.
Sijielewi.
Ni kama ujielewi vile uko wewe ujielewi.
Mimi nilikuuliza hivi, uko sure saa hii kwa sababu unasema kuna kitu nikusaidia nayo. Unaweza rudisha ile kidogo ulisema ni 100. Hiyo 100 unaweza rudisha?
Wacha si 100, sema uko na shida nikusaidie.
Mimi sina shida, shida gani?
Ile shida uko nayo nitakusaidia.
Kama ningekuwa na shida sasa ningesaidiaje?
Unataka kusaidiwa na vile unataka kusaidiwa akuendangi hivyo. Wewe mtu unataka kunyang'anya watu pesa. Sisi hatuna pesa ya kunyang'anywa.
Pesa gani? Ni pesa gani ambayo mimi sijawapea?
Sisi hatuna pesa ya kunyang'anywa. Tumekwambia kila kitu. Tumeongea hapa kila kitu. Lakini wewe ushinde na wewe unarudi mtu na huku nyuma usimsaidie.
Utaniruhusu niendelee na kumsaidia Mike kama utaki? Mimi nataka kujua.
Huyo Mike ni mtu mkubwa sasa, sio shida akisaidiwa.
Lakini ni mtoto wangu, huyo ni mtoto wangu.
Unamsaidia nini wewe? Wewe unashindwa kusaidia katoto kwa kadogo. Sasa mtu ako mkubwa unampeleka wapi?
Nilimsaidia tangu mwanzo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi nilimsaidia tangu mwanzo.
Wewe mzee uko na shida.
Na kama wewe hutaki niendelee kumsaidia, mimi siwezi muacha.
Inaonekana mzee, ile sema uko na shida usaidiwe. Wache usema unataka mtoto akusaidie.
Mtoto wangu mimi ndio nitamsaidia, mimi sijamwambia anisaidie.
Unamsaidia nini? Sasa Mike ni mtu mkubwa.
Muulize, muulize, muulize yeye mwenyewe.
Ajiamulie, maybe akusaidie. Ile in fact
Last week alikuwa hapa akilia, oh, kama si wa kusaidiwa alikuwa analia hapa, oh, unanifungia account zangu, sijui umefunga nini zangu, sijui umefunga kazi yangu.
hata ile sasa si ulikuwa bwana ulikuwa unafunga akaunti zake na sio pesa sio zako.
Mbona saa hii hauelewi? Mbona unasema mimi simsaidii? Kama singekuwa namsaidia.
Haumsaidii. Sasa hii Mike hataki usaidizi wako. Maybe akusaidie. Sasa ako na mali mingi hata hamwezi onana na yeye.
Wewe kama mama mzuri, badala ya kukalisha mtoto wako chini mwambie, sikiza baba yako.
Mtoto wangu ni mzima, mtoto yangu aliniambia hataki na kwanza aliniambia hataki nonsense ya huyo mzee.
Amua, ungemwambia free will. Si hataki, umemwambia mimi mama sitaki usikize.
So awache kumsumbua.
Mimi mama ndio hataki.
Aliniambia uniambie shida uko nayo akusaidie. Juu naona uko na shida.
Mike hakuna kitu anaweza nisaidia. Hakuna kitu amepata saa ngapi ndio anisaidie.
Akusaidie. Mali amepata pesa mingi sana Mike.
Mali but bado si haja kwambia ilitoka wapi.
Mike ako sawa. Mike ako sawa. Akuhitaji tena.
Akwambi, oh, wakati sasa nimemsaidia anihitaji.
Akuhitaji tena sasa.
Wakati alikuwa ananihitaji, sasa alikuwa ananitafuta.
Hapana, wewe ndio ulijukua unajisukumanisha kwake. Yeye hakuwa na haja na wewe na hakuwa na kujua.
Ninajilazimishia kwake.
Wewe ndio ulikuwa unajisukumanisha kwake, unamtafuta na hakukuwa na haja na wewe.
Basi tuelewane hivi, tuelewane hivi. So mmeshapanga na Mike hahitaji pesa zangu.
Mumesha si ati sikia hivi.
So hata zile nimemsaidia kutafuta anaweza rudisha pia.
Nimesema hivi na nitarudia. Mike ni mtu mzima na ako na kitambulisho na yeye ndiye ataamua ile maisha anataka kukaa. Lakini hautamforce akae kwa maisha yako.
Umesema sijamsaidia, kumaanisha hata ile kidogo nimemsaidia kupata pia anaweza rudisha kwa sababu hataki Saidiwa.
Hiyo haitawezekana hiyo. Kwani Kwani umemsaidia na ngapi?
Hiyo.
Huyu ni hata ukitaka kwani umesema hiyo wasichana wa gani ama msichana wako?
Hii pesa alikuwa anapewa wasichana, alikuwa anatoa wapi? Wasichana online.
Ule msichana wako ulimconnect naye alikuwa anakula pesa yako.
Nikuulize, kama angekutana na msichana mwingine tofauti bado angesema ni msichana wangu.
Unakula pesa yake. Sio haya, sio msichana, sio ati wasichana.
Mtu wa kushinda online, mtu wa kuangalia vitu online, si mambo ya msichana moja.
Hebu sika hivi. Wewe
Unajua ametumia wengine wangapi wewe?
huyo msichana ni msichana wako ule umezaa, ulikuwa na connect mkamkula pesa.
Wewe uko na habari ametumia wangapi? Eliza.
Mmekula pesa mingi sana, hata ni vile hajahesabu vizuri.
Unajua ametumia wasichana wengine wangapi mpaka saa hii?
Hata hajahesabu vizuri hizo pesa.
So inaweza kuwa ni 200 ama 300.
Mike akihesabu ile pesa nasema ile imekuliwa na msichana, ile familia yako mmekula.
Kumaanisha hata amehesabu vibaya, aliongezea vitu zake.
Mzee, mbona uridhiki kusema ukweli?
Kuridhika nini?
Aridhikangi huyu
Mbona
Nini?
mzee.
uridhiki na uamuzi wenye uko?
Kuridhika uamuzi gani?
Mbona uridhiki?
Amwangi.
Uamuzi gani?
Anataka vitu vifanywe na nguvu. Na itawezekana, hiyo itawezekana.
By force. Mbona unakatalia mtoto wewe wenyewe by force
Mimi
Hapana.
mzee?
nasema Mike ni mtu mzima, apewe free will, a free will ya kusema anataka kufanya nini, lakini mama yake amemsukuma usikubali, usifanye hii, usifanye.
Mbona uridhiki mzee? Wacha niweke hizi nini hapa. Mzee, mbona uridhiki? Sasa wewe na kama Mike hakutaki,
Juu niko na uwezo, Mike
Lakini
kama Mike
hakutaki.
si nitaki, mama yake anitaki, kwa hivyo anataka kumlazimisha asinitake pia.
hakutaki.
Sio kumlazimisha.
Mike ni mtu mzima, mtu wa kuamua mambo yake.
Nimesema ni mtu mzima, ni mtu mzima na Mike ameamua maamuzi yake.
Haya, mama sikiza. Mama Mike ako wapi? Hata si ndio huyu?
Anataka kukunywa soda, anaenda kukunywa soda na watu wenyewe.
Tena umeita Mike
Mimi nimemuita mwenyewe amekuja.
kufanya nini tena?
Mimi nimemuita ama ni Mike mwenyewe?
Kuangalia mama yake juu unaweza fanya mama yake vibaya.
Ni mimi nimemuita. Ni mimi nimemuita ama?
Like sasa hata mimi nimeshindwa, nyinyi mnataka nini?
Usiongee ukweli. Unajua Mike mzee utaanza kujiletea mambo hujui.
Aya, hebu shika. Ah, bana. Mimi naona mnanisumbua.
Mzee.
Mara sasa umerudisha mama, sasa umerudisha Mike.
Sasa nini unauliza mama yangu wewe?
Hebu baki. Ni nini?
Eh?
Ni nini nyinyi sasa unarudi wewe kufanya nini
Unaingiza mama yangu kwa mambo hii kuhusu kwa nini? Eh?
Huyo mzee
sasa? Umerudi kufanya nini?
Unamuuliza nini? Ni pesa gani unamuuliza wewe?
Umerudi kufanya nini?
Eh?
Nilikuwa
Ni pesa gani unamuuliza?
Mike umekula pesa.
Hebu niachilie.
Mmekula pesa ngapi?
anaweza kukufanya kitu yoyote.
Mmekula pesa ngapi yangu?
Nikwambia
Unajua imefika 10 million by now.
10 milioni.
Amekuambia 10 million imefika kufikia leo.
Wewe.
No, amekwambia chochote.
Wacha. Kama unataka mimi nimekunyamazia hiyo miaka
Mike ni mtu mzima na
Nyinyi
yote.
kitambulisho,
mbona mnashinda mkinisumbua?
Mimi nimekunyamazia hiyo miaka yote.
ako na kitambulisho.
Wewe mbona mnashinda mkinisumbua?
Kitoa huyu mzee sijawahi muuliza kitu. Wamekula 1.2 zangu, si ndio?
1.2 nani alikula?
Na mimi sijawahi muuliza.
Wewe pesa inakuliwa na picha.
Lakini ukiingilia mama yangu, ukiguza mama yangu tunaweza onana vibaya sana.
Pesa inakuliwa na picha. Picha zinakula pesa aje? Namna gani? Mimi ninakula picha zinakula pesa.
Mama yangu namuuliza nini?
Nyinyi mnaniitia nini?
Story ilikuwa yangu na wewe.
Mimi alafu mbona mnaleta mama yenu ndani?
Mkakula pesa zangu. Unaambia mama yangu kulipa, wewe unakaa 10 hizo milioni 10.
Ah, sasa baada ya kukusaidia sasa mimi sikai hiyo.
Ndaacha upigwe, ndaacha upigwe mzee.
Umenisaidia na nini?
Hiyo sasa nimekusaidia ukaakwaya, uoni kama
Mama yangu
Huyu mzee aridhiki,
ninaweza akwaya, si ndio?
mimi naweza nyamaza kwa mambo yote.
huyu mzee aridhiki, mzee mbaya.
Alafu
Lakini kuguza mama yangu ama kuingilia mama yangu, hiyo tunaweza kosana.
basi mwambie hivi aniache na wewe akuache ufikirie kama mwanaume.
Hapa ufikirie nini? Mimi nilikwambia mimi si wako.
Wewe ufikirie kama mwanaume.
Anasema mmekula 10 milioni zake.
10 million miaka
Mama yake.
10 milioni yeye anakaa 10 million.
10. Hey.
Alafu huyu mzee anajifanya
Mzee
Huyu anasema nini?
sana.
Huyu
utapigwa hapa.
Unakaa 10 million wewe.
anasema nini? Nilikwambia nini? Nilikwambia nini?
Kwani 10 million kwani wewe
Tena
Mimi sikutetei
unafanya kazi?
anafanya kazi gani ndio nashindwa?
mzee. Mimi sikutetei Mike.
Wewe unafanya kazi gani unalio hiyo unakuwa na 10 million?
Akinimrudishie 10 milioni.
Mbona wakati nilikuwa nakupeleka London huko niambia kwamba sitaki kusaidiwa?
Ulimpeleka Kisiri.
Nakuuliza 10 million.
Mbona hukusema kwamba mimi sitaki usaidizi wa mtu kama wewe?
Ulimpeleka Kisiri.
Ukitaka tusikizane.
Saa hii umejua kwamba unaweza saidiwa.
Mimi ile wengine nakuheshimu. Lakini ukiingiliza mama yangu kwa mambo yako, hiyo tutakosana sana.
Nani alimleta kwa picha?
Hapana.
Nani alimleta kwa hii kikao?
Si ati mzee, tafadhali wachana na sisi.
Ni nani alisema hii mambo ni mambo mngemaliza kitambo?
Wewe mzee, wewe ndio
Mbona
Wachana na sisi.
umesema
nyinyi mnaleta
Wachana na sisi.
Ai, mimi hata msinisumbue.
tukurudishie milioni 10.
Wachana na sisi.
Tunakurudishia milioni 10 gani?
Ah, kuna
Ni milioni 10 gani unasema?
Ukitaka vizuri,
Ongea ukweli.
nimesema wacha nirudie
Ongea ukweli.
hebu enda huko mama, twende, twende.
ukiwa ngoja. Ngoja, mnaenda wapi?
Wewe.
Haya, tuachane na
Mmeniita aje na
Enda tafadhali.
ai, mimi huwezi nilazimisha, nitaenda nikitaka, nitaenda nikitaka.
Enda, enda mzee. Enda, enda sitaki.
Mimi huwezi nilazimisha. Mike tulia. Mimi nitaenda nikitaka. Huwezi nilazimisha kuenda.
Utaenda.
Ngoja kidogo. Ngoja Mike.
Utaenda, utaenda, utaenda.
Ngoja Mike tu. Ngoja niseme neno la mwisho.
Kama unataka tutumie kifua tutatumia.
Neno la mwisho kwanza nitasema kabla niende.
Utaenda.
Nataka ngoja, sikiza.
The moment umeanza kuunguza mama yangu hapo ndio tumeanza kukosana wewe.
Sikiza. Ushaiona mtu anachapa nini baba yake?
Enda wewe.
Na utachapwa.
Mtu anachapa baba yake.
Enda.
Mzee utapigwa wewe.
Huyu mzee huyu.
Mzee.
Ngoja niwaambie. Hii kitu nilikwambia,
Wewe uende wewe mzee, ni nini?
niliona hii mpango tangu mwanzo.
Na nilikwambia.
Hii mpango wewe kwanza ni part of it.
I warned you. I'm not. I warned you.
Wewe ni part of it. Sasa hata umetuma Mike ni kama ulikuwa sijui ni mama yake amemtuma ama ni wewe.
Nani amtume?
Juu mmoja wenu amemtuma ndio akuje kunipiga.
Nani? Mike. Leo umefanya kazi mzuri, congratulations.
Mam, huyu mzee kichwa yake ni mzuri.
Huyu mzee ni kama anakunywa madawa. Kichwa yake ni kama sio sawa.
Mimi yule mzae mwambie achane na akitaka sasa tuumizane na atake kujua Mike ni nani.
Huyu mzee ile tabia anakuanga nayo. Ile tabia inakuanga na mzee kutoka kitambo ako hivyo. Hata akiwa shule tulikuwa tu hivyo tunasumbuana. Sasa sijui anafuata fuata maisha yangu nini. Mimi sasa sijui. Ndio nimeshindwa sasa mahali imefika inaonekana apelekwe kotini mzee.
Lakini sometimes you have kumpea lesson. That is a lesson.
Amefunzwa.
Unajua kuna mafani watasema nimeongea vibaya sababu, lakini hiyo ni unajua mimi amekuja hapa na ni harass ati Mike mama yako eti ako na pesa yake 10 million.
Na nilimwambia tu hapana
Eti kama mama yake haezi kuambia wewe,
Wewe ukiangalia huyo mzee anakaa 10 million. Kama kuna 10 million anatembea hadi miguu.
ongea na mafans, ambia tu mafans kitu. Ambia tu mafans.
Mimi sasa nitawaambia nini? Labda waongee na mama.
Mike amekasirika, lakini sio kukasirika, ni vile iko fans.
Sasa una nini mzee? Mzee mwenyewe anarudi.
Sasa unaona huyu mzee tena amerudi.
Mimi mnanichokoza.
Sasa mimi nashindwa, huyu mzee anaenda anarudi tena. Anataka nini kwetu Mike?
Sasa wewe umetuma Mike kuja
Kitoa usionye huyu mzee.
Huyu mzee anarudi tena kwa.
kunichapa kwa stage kwanza.
Yaani anataka watu na nguvu.
Kunichapa live kwa stage, si ndio?
Mike huwa anataka kuchukua na nguvu kweli.
Hiyo ndio ulikuwa nataka.
Kweli mtoto
Anata
Hiyo ndio no, unajua hii ni plani mlikuwa nayo tangu kitambo.
angekuja akuchukua ukiwa katoto kadogo 5 years.
Mimi nimekuja kuconfirm, nimekuja kukwambia mimi nataka kuconfirm.
Huyu mzee anataka aje?
Mama alipata pesa ama hakupata. Hivyo tu. Hiyo tu ndio imeleta vita.
Haya, muulize.
So amemwambia nipige ndio asijibu swali.
Muulize.
Si nini?
Muulize. Simamu ako hapa.
Hawezi jibu, ameambia kijana wake
Muulize.
Haya,
amchape ndio
Haya,
muulize, muulize niko hapa.
asijibu.
muulize.
Hawezi jibu.
Muulize.
Muulize niko hapa.
Nilimuuliza.
Siulize.
Muulize saa hii.
Sio ni mwanaume, siulize.
Muulize.
Nimeuliza na nitauliza tena. Nilikutumia pesa ama sikukutumia?
Au kutuma pesa. Hiyo pesa
Ni hivyo,
Basi wacha niende.
ulikuwa unatuma pesa shilingi 2.
enda.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuconfirm.
Sasa hiyo koti yako inakaa ya Muthurwa.
Wakati ikifika nitajua.
Enda kwa Kalimanzile, sisi hatuogopi Kalimanzile.
Mamu gani?
Sisi hatuogopi Kalimanzile. Aende huko kwa Kalimanzile na hata aende wapi, angetaka mtoto angemkujia akiwa na miaka 3, sio miaka 35.
Aende kwa hiyo uchawi yao.
Mtoto wa miaka 35 unapeleka wapi? Si ukae nao uko nao na uridhike nao uko nao. Juu sisi hatukufuati. Wewe una shida ukitufuata fuata. Tutachukua Mike na nguvu. Mike ni mtu mzima saa hii.
Sasa hebu niwaulize. Mam, ni sasa
Na niliambia huyo mzee nikamwambia usicheze na Mike ama kunichezea Mike saa hii anaweza kufanya chochote. Sasa mara vile mmepelekana. Sasa mimi hapo siko. Inaonekana hata mtauana na Mike ukicheza na yeye.
mimi swali, mam wewe utaweka mikakati gani ku make sure hakuna vita hapa katikati?
Ile vitu nitaweka mikakati. Mike nimeongea naye ni mtu mzima na Mike akiamua kitu ameamua. Hakuna wakati wataonana na yeye. Maybe aende kwa Kalimanzile. Hiyo Kalimanzile tumesema sishindwe.
Mike.
Asitafanya kazi.
Mike aungerudi. Aungerudi. Mike nini kimekuambia urudi maybe?
Mama yangu ameniambia amerudi na huko. Huyo mzee ameleta shida huko.
Kwa wakati tulimpigia simu.
Yeah.
So what can you do? My people, what can mam kama tuko hata mimi nashinda venye naweza ongea. Director tuko sawa?
Sasa singeacha mama yangu huku. Singemwacha huku. Nikasema na mimi
Mike, wewe mwenyewe uko na uamuzi gani kama wewe? Unaona hiyo mambo huyu mzee ameanza kuwataka mama.
sasa uamuzi gani? Si mimi nilikwambia huyo mzee, si nilikwambia huyo mzee. Huyo mzee sasa akidili na mama yangu, acha tudili na yeye. Mimi amenidili na mimi na nikanyamaza. Sijawahi chukua hatua yoyote. Lakini kuna mahali mtu akikuguza, mtu akiguza mama yako ni kama ameguza uhai wako. So mimi siwezi kubali mama yangu, mimi siwezi kubali mama yangu aguzwe.
Director anasema turudi hapa hivi.
Yeah. Yaani mtu aniue.
But asikuze mama.
Ah ah.
Mtu anataka mtoto amsaidie kwa mambo mingi. Awe mtoto wako hawezi pigwa
Mbona analeta issue?
Mama, kuna watoto mwingine kijana ama ni Mike tu?
ukiwa hapa. Unaona huyu mama kijana niko na mwingine na wengine hata sio mmoja. Lakini sasa huyu ndio kijana mkubwa. Hii wakati ameona wote nimesumbuka na yeye, mahali nimefika na yeye.
Sasa nikuulize 1.2 wananitapeli. Ananitapeli akiwa na 10 million.
Ndio mimi nashindwa ati 10 million.
Imagine.
Na mimi nimemuuliza vizuri, Mike amekuwa akinyamaza, hajakuwa akiongelelea hii mambo.
Hata pesa zote nimewahi sijawahi mwambia nilipe. Hata mtoto wake sijawahi mwambia nilipe. Hata sijawahi ongelea kutoka tuanze hii tukuje kwako, sijawahi ongea mambo ya pesa nirudishe.
By the Mike sijaona Mike akidai pesa.
Na niliambia Mike hiyo pesa wachane, tukaambiana na yeye hivyo. Hiyo pesa yote wamekula, awachane nazo, awachane na hiyo familia, akae na maisha yake, atafute bibi. Akishindwa kutafuta tutamtafutia.
Sasa Mike mkienda, huyu mzee ameenda na uwezi jua maybe kuna mambo anaweza. Mimi nataka tutoke tu hapa sisi wote, tuendange tukiwa wote. Jamaa wangu ako pale.
Hakuna kitu atanifanyia, labda aende kwa uchawi. Na sisi tuende kwa maombi, tuone nani atashinda.
Yeah, and by that God can do anything.
Aende kwa uchawi, sisi tuende kwa maombi.
Mam, wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka na mimi ni muombaji sana.
Mimi mama
Mimi ni
Okay,
amenilea kwa
muombaji.
mam, fanya hivi.
kanisa.
I think you can tell my fan people, then utatake muda wa kutufungia mambo yetu ya leo. Waambie tu kitu kama kuna kitu cha kuambia mafans.
Then tumalizie pale.
Ile kitu mimi naweza ambia mafans wa Kito, tumekuwa tukienda vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Na huyu mzee amenipeleka sana na nimeona mtoto ni wa maana sana. Mike ameniulizia leo.
Mike, utakuja tu tuombe, mama akimalizia atuombee tuende.
Mike ameniulizia leo. Huyu mzee sijui ako na mipango gani, lakini tunataka kuifunga yote na maombi. Ni kwa sababu yeye ni wa Kalimanzile, kazi yake ni kwenda kwa wachawi, kushikanisha watoto amezaa na wale amezaa, pande hii na ile amezaa, wakuwe pamoja, kuwakula pesa. Inaonekana haka ni kamzee kako na maneno mingi sana, lakini hakuna wakati tutarudiana na yeye. Aniambia nitoke kwangu, siwezi toka. Anataka kuharibu Mike, ikiwa ni mtoto yake angemfanya hizi mambo zote ya Kalimanzile.
Ni ukweli.
Kwa hivyo na ile kitu nataka kusema ya kwamba hizo hao makalimanzile hawakuangi na nguvu kushinda Mungu wetu.
Ni ukweli.
Kwa hivyo sasa tunataka tufunge na maombi na ndio mambo iendelee vizuri.
Mama tuombee tu tufunge. Mike tuombe tu. Yeah.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mikononi mwako Mungu, tusaidie, utuonekanie na utufanye mambo mazuri Jehova, na kabiri watoto wangu mkononi mwako, na wasikie damu ya Yesu Kristo, wasione mabaya.
Tushikane tu mikono hivi tuombe.
Mipango yote watapangiwa tumeipangua katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini na kuamini.
Amen. My people, whichever time you are watching manze, hii mambo imeanza kuwa mengi na hata pia mimi nimechoka cause nimechoka leo. Nahitaji tu nikae nipumzike kwa sababu sometimes hata mtu anaweza kuwa na fatigue. Fatigue inakuanga ile ugonjwa ya mwili kuchoka. Ndio hata nasikia sometimes naumwa na mbavu, mgongo, wapi, but I think everything will be good. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. Tuone venye mambo itakuwa. Mam, ndakutafuta kama ndakuhitaji na Mike pia ndakutafuta. So sijajua Mike bado utaendelea kukaa hizi ama hizi area ama bado utamove, utashift ama usiongee yote kwa kamera. Sawa? Don't talk anything to camera sababu ya security purpose. Direct, I think tuko sawa. Whichever time nimesema thank you. If you have something to comment manze, comment down there at Kito Smart KETV. Tupe wazo lako ni lipi. Mike ana have kufanya nini? Mama Mike ana have kufanya nini? Kwa sababu pia mambo yamezidi na yamekuwa mengi. Na hata pia mi sometimes nafikanga mahali naona hii mambo maybe hii kesi mtu anaweza tamani kuiwacha, si ndio? Lakini sitaki ati maybe tukue tumeanza maybe kuchimbana ama kufanya aje, lakini kama uko tu na wazo lolote, I thank you Mbulwa for commenting na Ashina Joy, thank you wherever you are manze. Hao ndo watu mnaniekanga kwa maombi, mnapiga simu, mnaniombea wherever you are. Pia Pastor Nanzi hajai niacha kwa maombi, lakini kama leo Mike, leo tumeona Mike amejaribu kureply mzee, na mzee penye yako sasa maybe ameanza pia kuogopa Mike. Juu pia mzee usipompea uoga, maybe pia mzee ataanza kuona ni kama pia yeye anatisha hizi familia, cause for now mzee hana familia. Bibi alienda, Ivoni alienda, and that is how now mzee yako. Sitaki kuongea sana, msikie ni kama na wabo. But kama kuna mambo mengine basi I will come on you. Tupatane next time. Bye bye.